Okay, sasa Chopeko amezidi kuharibu mwenyewe kabisa baada ya kutumia kiwango chake cha mwisho cha kufikiri, mwisho wa siku kinazidi kumsababishia majanga. Sasa maamuzi ambayo ameamua Chopeko, mwanadada wa kuitwa Tina, ambaye Chopeko jina lake lingine, ameamua maamuzi magumu sana ambayo hata wewe pia itakushangaza kwa nini Tina ameamua kuamua maamuzi haya. Lakini maamuzi haya yametokana baada ya yeye kufikiri kwamba akiweza kumzuru mwanadada wa kuitwa Tina au wa kuitwa Loveness, basi yeye atakuwa salama. Kumbe halikosea kabisa, na yeye pia hayuko salama. Ndio maana ameamua kuamua maamuzi magumu kama ambayo ameyafanya. Sasa kabla sijaendelea, ili utake kujua kwamba maamuzi ya mwanadada wa kuitwa Chopeko au Tina ni maamuzi gani, lakini pia ni vipi hali ya mwanadada wa kuitwa Loveness mpaka sasa ni nini, nikukumbushe tu kuweza kugusa neno lililoandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kuwa wanafamilia, lakini pia tuwe na idadi kubwa ya wanafamilia wa Donta TV, lakini pia wafuatiliaji wa tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, ili na sisi pia tupate nguvu ya kuweza kuachia tamthilia hii kila siku, kwa sababu tutashinda location pasina kuchoka, ili mradi tu ili wewe upate kitu kizuri. Sasa nikwambie tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe upande wa chini hapo, chini ya video hii upande wa kulia. Sasa utakuwa umetisha kwa kiasi kikubwa. Tunaendelea na tamthilia yetu hapa, tulikuwa tunapata maneno ya wadhamini kidogo. Sasa hapa tunaona mwanadada wa kuitwa Chopeko ameamua maamuzi magumu ambayo niliyesema pale awali, kwa sababu pake na Kevi hivi sasa hapakaliki wala hapaingiliki. Sasa kitendo ambacho amekifanya mwanadada wa kuitwa Chopeko, ameona tu isiwe shali, kitu ambacho nitakiwa kukifanya ni kuweza kuondoka katika nyumba ya kina Kelvin. Maamuzi hayo yamefanya mwanadada wa kuitwa Chopeko aende kwa mtaalamu wa kuitwa Dennis. Kwa hiyo sasa Chopeko hadi saizi baada ya kuona sasa anapiga simu kwa Kelvin, simu hazipokelewi. Anapiga simu kwa mwanadada wa kuitwa Tina, simu hazipokelewi. Lakini pia mwanadada huyu Tina, Mungu amemsaidia ameweza kufikishwa hospitalini. Sasa ni nani ambaye ameenda kumfikisha hospitalini? Bila shaka ni mamake Kelvin, kwa sababu mamake Kelvin alimpigia simu Kelvin kusema kwamba mke wako ana hali mbaya, yupo hospitalini. Sasa sijajua mamake Kelvin alimpata wapi. Wakati pale tamthilia ilipoisha, tuliona mwanadada kuitwa Loveness alilalamika, anasema Tina, naomba nisaidie, tumbo langu linauma, tumbo langu linauma Tina, naomba nisaidie tu, ili mradi nimpigie mama au nimpigie Kelvin. Sasa Tina alikuwa anaendelea na mambo yake. Sasa ndio hapo tunaona sasa katika kipande hiki hapa Tina yupo hospitalini na Kelvin anafika baada ya kupigiwa simu na mamake au kuitwa Kelvin, yani mamake Kelvin. Sasa hapa mwanadada baada ya kupata ahueni anaambia Kelvin, naomba unisamehe sana kwa sababu nilimwamini Tina, kumbe Tina sio mtu wa kuaminika. Kelvin alilia kwa uchungu, alisema mke wangu, ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Mbona nakupenda sana, lakini kwa nini umeamua kumwamini mwanadada kuitwa Tina? Na nilisha kuonya kwa naye makini, kwa sababu yule mwanadada ni ndumbila kuili. Yaani ndumbila kuili nikisema ni maana yake kwamba mwanamke huyu anaweza kubadilika kama kinyonga. Ndio maana ya ndumbila kuili. Yaani ana sehemu mbili mbili. Unaweza kumuona nyeupe, lakini pia unaweza kumuona nyekundu kama jezi ya Simba. Lakini pia unaweza kumuona rangi ya njano, lakini pia hapo hapo kumuona rangi ya kijani kama jezi ya watani, yani Yanga au wananchi wenyewe. Sasa unaona mwanadada kuitwa Tina tayari ameshakosa imani ya kuaminika kwa mara nyingine tena, kwa sababu alikuwa anamvutavuta tu, lakini tena yeye ndo ametaka kuharibu huu ujauzito wa mwanadada wa kuitwa Loveness. Sasa Kevi anasema mimi nikimuona ni halali yangu, yaani ni halali yangu, sitamwacha salama kwa sababu alitaka kukuzuru wewe mke wangu ninayekupenda zaidi kuliko wanawake wote. Akitoka mama unakuja wewe tu, kama Marioo alivyoimba, akitoka mama unakuja wewe. Sasa Kelvin aliongea maneno kwa mara ya pili, akasema kwamba mimi sitaweza kumwacha mwanadada wa kuitwa Tina asogee karibu yangu, lakini pia asogee mbele ya mboni zangu. Lakini huku Kevin anaongea anapanga mipango, lakini pia na mwanadada kule wa kuitwa Tina anapanga mipango na mkali wa kuitwa Dennis. Sasa kilichobaki kwa mwanadada wa kuitwa Tina, mpango wake ni mmoja tu, Kwa sababu ameshaharibu. Sasa mpango wake ambao anakuja nao, anasema nataka nidai talaka, sitaki mapenzi tena kwa sababu nimeshaharibu. Mapenzi hakuna, mapenzi yameishia Temeke. Sasa hapa tupo Buza tu, mambo ya pesa tu, yani ndio zinazoongea. Sasa mwanadada wa kuitwa Tina anashawishika kwa mara nyingine tena na mtaalamu wa kuitwa Dennis, mwanasheria feki, anamwambia kwamba saizi usijali mapenzi, tafuta pesa kwa sababu tayari hawatakuamini tena. Kevin anataka kulipiza kisasi, anamwambia Boni sasa nataka kulipiza kisasi kwa mwanadada wa kuitwa Tina, lakini pia naye Tina anataka kurudi kwa mara nyingine tena kuweza kudai talaka, yani aende mahakamani kuweza kudai talaka. Sasa kama unaamini kwamba Kelvin ataweza kushinda katika kikwazo hiki hapa ambacho anacho, gusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Lakini pia wewe kama ni Team Tina, umejisikia vibaya kwa mpango huu hapa wa kuwekea madawa mwanadada kuitwa Loveness, umefeli, gusa hapo neno ambalo limeandikwa subscribe tujuane kabisa. Lakini pia kama na wewe ni team Loveness kuweza kupona katika janga kubwa ambalo alitaka kupata mwanadada wa kuitwa Loveness, lakini pia na wewe pia mshabiki wa Loveness ambaye unamkubali kweli kweli Loveness, kwa sababu nimeona comment za nyingi za watu wengi kusema kwamba tunaomba Loveness asiweze kuaga dunia, lakini Mungu amemsaidia kweli. Maombi yenu hakika wanasema dua la kuku alimpati mwewe. Leo basi dua la kuku limempata mwewe kabisa. Loveness ameendelea kuwa mzima na buheri kabisa wa afya. Basi kama umefurahishwa na hiki kitendo, usisahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia andika I love you love. Lakini pia kama ni mshabiki wa Kelvin, andika I love you Kelvin. Lakini pia kama mshabiki wa mwanadada wa kuitwa Tina, andika I love you Tina, yani nakupenda Tina. Lakini pia kama mshabiki wa Dennis, tunaomba uandike hapo chini kwenye comment nakupenda Dennis, ili tujue nani ambaye ana idadi kubwa au anawagusa watu wengi katika tamthilia yetu. Mimi ni Tiki Classic, bye.